Asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga na huko unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Kauli za Rais wa Rwanda Paul Kagame ambazo zinaiweka Kongo kwenye wakati mgumu kumesababisha mamilioni ya Wakongomani kuweza kureact katika haya maneno yake na hivi kumshambulia pia ye Kagame kwa maneno mbalimbali. So hilo ndo tutakwenda kudiscuss na tutakwenda kuwasikiza Wakongomani wa aina mbalimbali kutoka ndani ya Kongo na nje ya Kongo wakizungumzia kuhusiana na mazingira ambayo Paul Kagame anayatumia kwa kuwakosesha Wakongomani amani na uongo ambao Paul Kagame yuko na utumia kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za kuwadanganya jamii ya kimataifa, pia kuwadanganya Wanyarwanda wenzao na pia kujaribu kuweka chachu ndani ya Wakongomani ili Wakongomani waweze kumgeukia Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kumuona kwamba si kitu. So hiyo ndio tutakwenda kudiscuss siku ya leo. Karibu sana kwa wote ambao mko mnatutizama kokote duniani. Najua tunaangalika vizuri sana Zanzibari. Zanzibari kule tuna watu ambao wako na tutizama sana. Big up sana kwa wote wa Zanzibari. Big up sana pia kwa Madagascar kule namuona Ilunga pamoja Ilunga Jonathan pamoja na timu nzima kule Madagascar. Big up sana kwa wote. Pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, namuona Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Rajabu pia Afrika Kusini, namuona pia Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri, namuona pia Dieudonné Butoto maarufu kama Meshake kutoka Michigan, bila kusahau pia Kiza Salum kutoka huko huko maeneo ya United States of America na wengine wote ambao mko Kalemie, ambao mko Kinshasa, Lubumbashi, Beni, Butembo, Goma, Bukavu, Uvira, Fizi, Baraka, Bujumbura pia mko wengi pale. Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Sudan. Big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki, sijasahau watu wangu wa nguvu ambao wako Australia. Pia Australia mko wengi sana, Europe kote kule. So tunawapa salamu za nguvu sana na muendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV. Maana nguvu zenu ndizo zinatupa uwepo sisi kuendelea kuwepo na kuendelea kufanya hivyo ambavyo tuko tunafanya leo. Naam, mimi katika masuala yote ambayo nakuanga niko nazungumza, nakuanga niko naangalia jinsi harakati na nyakati jinsi ziko zinakwenda. Lakini kabla ya kuanza kuzungumza, kwanza nikukumbushe tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hiyo operation yetu kama mnavyojua tuko tunakusanya 1-1, kile kidogo ambacho uko nacho, pesa yote ambayo ile uko nayo tunaichanganya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo, kuwanunulia chakula pamoja na mahitaji muhimu ya kibinadamu. Unajua wako wanapitia changamoto nyingi sana za kivita, na hii vita ambayo wako wanapitia wanahitaji waweze kupata support kutoka kwetu sisi ambao ni wakongomani wa damu, wakongomani wa damu ambao tuko tuna wa support kwa nguvu zote. Tuwape kile ambacho wanastahili, ili support yetu ikue kwao, ili wazidi kusonga mbele zaidi na kuendelea kupambana kwa malengo ya kuitetea taifa. Unajua mtu ambaye yuko anapigana kwa ajili ya taifa lake ni tofauti sana na mtu ambaye yuko anapigania fedha. Wao wanajitolea na sisi pia tufanye mfano ili wajivunie kwamba kuna watu ambao wako nyuma yao, wako wanawatizama na kuwa support kwa kila namna. So tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Ukitumia hizo namba tutapata contact afu tunawasiliana na tunapeana directions nini kifanyike ili kuweza kukamilisha huu mpango. Okay, kwa hiyo twende wote kwa pamoja kwa ajili ya shughuli hii ya saa 6. Rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa akilaumiwa hapa hii wiki yote hii, analaumiwa sana na Wakongomani na wanamuona kama ni snitch, wanamuona kama amepoteza, amerukwa na akili, kama amekuwa kichaa hivi kwa maneno ambayo yuko anazungumza dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona bana? Kwa hiyo hatutashindwa kulizungumzia hili swala. Tunabidi pia tu tunapata mitazamo kutoka kwa watu mbalimbali ili tujue tunaanzia wapi na tunakwenda kuishia wapi, si ndio? Wakongomani wengi wameweza kureact kwa hii swala la Paul Kagame. Hii vita ambayo tuko tunaendelea kupambana nayo sio kwamba sisi ndio tunataka vita iwepo. No, sisi tunajitahidi kumaliza vita. Tunajitahidi jinsi ya kufanya hii vita isikuwepo. Lakini Rwanda iko inafanya chini juu ili iendeleze hii vita nchini kwetu. Ushaelewa? Sasa ili vita iendelee inabidi watumie mbinu nyingi sana. Na hizo mbinu ndo ambazo zinasababisha mpaka rais wa Rwanda kuanza kufikia hatua ya kuingilia masuala ya utawala wa ndani, uchaguzi wa Kongo. Rwanda inaingilia uchaguzi wa Kongo. Unaona kama ni jambo la aibu sana. Na hiyo yote ni kutokana na nini? Usaliti ambao uko ndani ya nchi. Watu ndani ya nchi ndio wako wanasababisha haya mambo mpaka inafikia kwa hiki kiwango. Ushaelewa? Saa 9 nitakuletea baadhi ya message audio ambazo Premier Dame amekuwa akizungumza na watu kuambia jinsi usaliti uko unafanyika kwenye vikao hata vya serikali. Unaona? Serikali wanaingia vikao sasa hivi na baadaye zile ile mipango yote ambayo wamekuwa wakizungumza inatoka nje. Jiulize, nani wa kuaminia? Nani ambaye hawezi kuaminia? Ushaelewa? Hii yote ni kwamba nchi yetu kuna virusi ambavyo viko, na hivi virusi ndivyo viko vinampa kiburi Paul Kagame mpaka anafikia kiwango cha kusema hivyo. Kama tu Corneille Nangaa peke alisemaga kwamba rais hakuchaguliwa, yeye ndiye alifanya deal politique na kumpa ile madaraka. Yeye Nangaa yuko wapi? Nangaa si muasi. Nangaa ni rebel, ni muasi. Unaona? Sasa na mtu akiwa ni muasi anasemaga n'importe quoi. Unaona? Kuna wale watu ambao mnaweza mkawa mko nao na deal, sawa? Deal ya pamoja. Wakati mko nyinyi wawili hamuongei na watu wengine. Lakini sasa mnakuja mnashindwana sasa. Ndio unaanza kutoa siri nje. Oh, mbona alifanya hivi? Mbona sasa unatuambia sisi ili tufanye haya? Mbona sasa mko mnaelewana mkutuambie? Mbona sasa mko unaenda kurogaroga, mko mnaenda kimya kimya nyinyi wawili. Yo, twende mnaenda. Sasa kule kisi mambo yanageuka ndio unasikia tunaambia oh, fulani ni mbaya, tulikuwa na hapana. Ila fale mtuambie bien avant. Huwezi kuja kuniambia sasa sema oh, Felix hakuchaguliwa kesho. Wewe ndio unaniambia hivyo. Juu wewe ni nani? Juu sasa yenye maelekezo kunafanyika ulikuwa wapi? Haukuwa unaona? Au kukua? Na wewe Nangaa iko wewe mwenye ulimtangazaga ile mara kwanza. Kwa moyo useme kwamba hakuchaguliwa. Kwa nini usimtangaze mwenyewe alichaguliwa? Donc vitu vingine ni vya kipuzi tu vya mtu unaweza kuwa unasikia wanasema, unavipotezea tu kwamba havina maana. Kwa hiyo ningeomba kumbania masuala ya Paul Kagame wala hata yasiwachanganye akili, yasiwavuruge. Ni namna ya kutaka kuyumbisha. Ushaelewa? Hii ni moja kati ya sumu ambazo Kagame yuko anataka aziumbishe Wakongomani. Na hii pia itakuwa ni fimbo ambayo itaingia kubaopoza. Ushasikia baopoza ku plateau wanasema Kagame alobaki boy. Kagame alobaki boy. Kagame alobaki boy. Ushaelewa? Donc ni façon ya kutaka tu kudemoraliser ba Congolais, baanze kuchukia regime, bachukie Felix, tout ça vitu vinakuwa havina maana. So tuende tusikize baadhi ya ujumbe, baadhi ya maneno ya Wakongomani wanamzungumziaje bwana Paul Kagame. Here we go.
Yes, ndugu yangu, habari ya huko? Habari ya tena leo. Nimesikia formation sasa nikasema acha na mimi nichangie.
Bana, tushukuru Mungu sisi Wakongomani kwa sababu ya Felix. Mungu amemleta pale ndio atufunulie vitu ilikuwa imefichwa. Unasikia ile, unafikiri ile vitu Kagame anaongea vya ovyo ovyo kwa sababu amejua Mungu ameshatufungulia macho kupitia Tshisekedi. Ile vitu ilikuwa Kongo ilikuwa ni madisorder. Hata nashukuru Mungu sana, journalist unaingia deep. Umeingia deep akasema ala la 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 la. Kweli hiyo bana, ile buloni yako. Asante sana. Asante kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna siku mkongomani ule ambaye anajua Kongo atakubali maneno ya Kagame. Wachana hawa watrete tuko nani? Kamoja tu ili kamoja kapeti kakariso kamoja tu. Kanafikiri eti tukaone. Mudi pursa tuko na kamoja. Nilikwambia kwa kila kabila kuna kamoja kabandi, kavolere. Lakini Mungu anaenda kitufunulia. Nashukuru Mungu kwa sababu ile vile anaongea. Ni Mungu ametuambia kwamba misio yake imefeli, hakuna kitu itafanyika. Kwanza wale wapatriote watu ya Europe, si unaona vile amewadharau. Bana, haizi vile umesema kweli, haizi ona Mobutu. Haizi ona Savimbi vile alipigwaga masasi. Hey. Maana ni kama wakina Savimbi wale ndio walikuwa ba terrible. Wachana na yeye anajifanya hapa. Siku yake iko karibu, nakwambia kweli. Hakuna yule mkongomani ambaye anajua Kongo yake anazokubali maneno ya Kagame. Ile misali alikuwa nayo imeshafeli na amejua wakongomani wote wameshajua, wamepata bunduki. Wacha vile kwa tunasaraulia ati Kongo hakuna jeshi. Sisi ni watu ya pombe tu na muziki na mapantalo. Wapi? Hey. Kuna msemo anasema mjinga akirefuka utajua juu. Ni kama vile mwingine anakuambia oh, ukioa famu ya kule kusheferi kwa bia kuliko wa mvile. Bongo afadhali huyo anavaa mapantalo. Ni rahisi kushanje. Bana, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kufanya kazi. Sisi hapa ni maombi tu. Tuombe Mungu atusaidie. Hii vitu yote itaisha. Wacha vile kusema ati Tshisekedi alichaguliwa na Wakongomani, yeye anachaguliwa na nani? Kwake kuna opoza. Kwake kuna opoza. Mtu mwenyewe hata hana adabu, anashika paka mfalme. Kwani nafikiria watu ni wajinga wajui kitu anafanya. Yango Yesu yake iko karibu inahesabiwa. Unakumbuka vile yule mfalme amefanywa? Vitu ya kizoba. Eti president wapi? President anachaguliwa na shilingi na bashauri ya Kinyarwanda. Basi wanamchaguaga. Hawamchaguagi? Bwana. Lazima wewe unawaopoza wako wapi? Ukigusa hivi kidogo wewe ni genocide. Hawaoni vile wanatuia watu yetu. Anafikiria sisi Wakongomani wajinga. Sasa hivi hakuna Mkongomani vayu. Hakuna. Hata wale wakina Willy Ngoma hakuna kitu watafanya. Hata wale unasikia chini ya konena hakuna kitu. Wote ni mavayu, hakuna kitu watatufanya. Hakuna. Mungu hawezi kubali. Unajua wanafikiria katoto tutapanga vitu hivi itakuwa. Utakuwa wapi? Bila sinia ya Mungu wa mbinguni huwezi bwana. Huwezi, utafanya kazi bure. Amepata hasara na hasara ile mafaraka walimpa bazungu yote. Yote imeisha. Yote wameibombarde. Misio imeshindwa. Pesa yake ndio ile mandake imeisha, ameenda. Trump iko ile haiko kwa ile busenzi. Haiko kwa hivyo vitu. Hey bana, merci sana, courage, fanya kazi.
Gouvernement yetu inatuchosha wana, inatuchosha. Oh, tuna condamné Rwanda. Oh, Rwanda ndio inatupele inatu tu agresse. Sasa wewe unayua vile mais unashindwa kupiganisha sele Rwanda sasa. Utakuwa uko mtu kabisa ile na msikia kila siku Rwanda, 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 Rwanda. Eh? Hii message wakati nilisikia yake niluma sana. Kale kajamaa kanajipompola pale kanasema kalombaka msaada kwa Kongo. Eh? Na Kongo inaweka biko wanamuagrese na alisapata mtu wa ile ile nchi mwenaye analomba hiyo vita naende apigane na ile serikali. Wewe sasa unaona kama huyu mtu ampatani naye na iko na kuagrese na kuuia watu kwa kuingiza wa enemy. Kwa nini wewe sasa usifanye nguvu? Papa journalist. Kwa nini sasa gouvernement isifanye nguvu ijiunge sasa na ule mtu mwenye iko naenda penda naye apambane na serikali ya Rwanda. Baende baangalie gisi gani ya kwenda nchi ya Kongo inatuchokesha wana, inatuchokesha yani Atuelewe, tutaendelea kila siku kulia oh Rwanda Rwanda Rwanda. Kainchi kadogo kenye tukipigana nako leo siku mbili tunakamaliza. Me rais yake tu iko na enjoy maisha yake tu kwenda na papara tu wakia tu oh, mwenyewe ana agresse mtu fulani. Sangapi Kagame naye kiburi itapanda? Papa journalist. Sangapi kiburi itapanda? Sangapi? Na nijisemeka watu tutakaa Kongo na tutaishi Kongo na tutawatawala Kongo. Tena anajigamba kwa sababu anajijua. Unaona? Anajijua kama ibliko mule. Unaona bwana? Yaani nchi ya Kongo gisi kwa inatembea tuelewi. Na ndio maana kila siku mimi nakuwa nalaumu sana rais. Kwa sababu rais hapendi kumaliza wale watu. Hapendi. Ile masokoi ziko mule. Akizimwanga kabisa sio wana hii sokoi in 4 jours zifanye kazi. Nini itashindikana? Bali tulitumikisha Sukhoi hapa resama hapa hivi. Unaona bwana, mpaka Kagame alichanganikiwa, akili ikamwisha. Watu wakakufa, wa M23 wakakufa vibaya. Marati RDF ikakufa mbaya. Mais sasa kama usitumikishe hizo manani hizo masukoi zile zipigane, unaziweka, uliziuziaka nini? Hiyo ni ya kwanza. Kagame nani rais wetu anajua. Kuko ingine force yenye iko hapa. Ile ya ba Traoré pale, ile ya Ghana, nani Burkina Faso. Unaona? Mali bali biko grand puissant kwa saizi mu Afrika kwa saizi. Sasa kwa nini asende jiunga na wale watu juu ya kupatia ya kuangalia namna gani gisi ya kufanya nani ya nchi nayo iendelee. Me iko tu najikaza tu kutembea tu na kwenda angalia makaburi ya Bahama. Eske unaona ule vraiment ni vitu mwa wenye rais kwa tufanzia biko vya maana bwana. Quelquefois mbo mko mnaongea me mko mnajua na shia tuna rais. Hatuna rais kwa sababu kufukuza ba Français mule nalomba nini? Kufukuza ba Français mwele nchi nalomba nini? Kufukuza ba Americain mwele nchi nalomba nini? Mais hakuna bakilia tu kusema oh kila akwategemea tu misaada na tuko na armes yenye iko nguvu. Arme tuko nguvu bwana journalist. Mais anashindwa kwenda kufanya jitihada, angalie namna gani gisi ya kusaidia kuokoa nchi. Mais watu akikufa anabakilia tu kwa television. Oh mwenyewe anatuagresse ni Rwanda. Sasa umpige Rwanda sasa na wewe. Tutumane watu na wewe. Papa journalist kwa vitu vingine bwana. Mbo miko naangalia tu, mimi naangalia serikali yetu iko fake sana. Unaona iko fake kabisa.
Kuna ujumbe ambayo mimi nilikuwa nataka nikupatie saa hizi. Ya, kuna ujumbe ambayo nilikuwa nataka nikupee ndugu yangu. Ndugu yangu, nilikuwa nataka kukueleza ya kwamba kwa kusema kweli kabisa, Kagame iko na lia na iko na regrete sana. Kagame iko na lia na iko na regrete sana, iko na lia kabisa. Na hii ujumbe ambayo nataka kukupea ni juu ya Kagame venye iko na lia. Unajua ndugu yangu ya kwamba Mungu huwa anaonyesha watu munjia tofauti sana, na Mungu anapitiaka mke wangu kumwonyesha mavizio hivi kabisa hivi. Mungu anamuonyeshaka mavizio sana, anamtembeleaka mu mavizio sana kabisa kabisa kabisa, mavizio.
Too much bangi, man.
Mungu amemletea Paul Kagame hivi kama vizio, akilia na iko anajikamata hivi, iko anajikamata ku mandevu hivi, akiregrete kwa kinywa hivi, akiregrete na iko nalia machozi. Hiyo ndugu yangu ni kweli kabisa, Mungu iko naenda kugomboa nchi yetu. Mungu iko naenda kugomboa nchi yetu kabisa vizuri sana, kwa maana kiwango ambacho Paul Kagame anafika ndani, anafika mwisho kabisa ya sasa. Kama guvernema yetu ama nchi yetu itaendelea kumwatake kabisa serieusement kabisa, kumwatake serieusement bila kushimama, mtasikia habari ya. Na mimi hivyo hivyo nilishakona kifo ya Kagame na Joseph Kabila, Mungu alinyonyeshaka ya. Wale watu wawili hawako mbali kabisa na kuacha hii dunia. Itafika tu muda mtashtukia tu Amekufa umoja, mwingine anafuata. Tutulie sisi Wakongomani, tutulie tu vizuri, tukae tutulie tu, umoja umoja, Mungu atamuondoa tu. Karibuni tu hapa, mtashtukia tu moja moja anaenda, ule akienda mwingine anafuata nyuma. Kagame na Kabila, Joseph Kabila huyu hatutawaona tena, kwa maana wale watu ndio wako naleta trouble mkongo. Population ya Kongo inahangaika, inasufrire, wanakufa kwa sababu ya wale watu. Kitu mimi najua Mungu yuko pamoja na sisi Wakongomani. Hiyo ndio ujumbe ambayo nilikuwa nataka nikupatie ndugu yangu. Mungu aibariki Kongo. Mungu azidi kutulinda kabisa. Mungu azidi kutupigania na kutupatia ushindi. Najua tutashinda na tuko tunaenda kushinda hii vita. Kongo yetu tuko tunaenda kushinda hii vita. Wale watu wameisha, wale watu akili yao imeisha kabisa, hawana tena cha kufanya. Mungu aweke nguvu ndani ya jeshi letu na ndani ya wazalendo, wazidi kabisa kuforce na kuforce kabisa kuingia kabisa, wapigane na wale watu, wasiwachie pumzi mahali ya kupumzika. Maana wasiwachie mahali ya kupumzika kabisa. Ninaamini ya kwamba hao watu wameishiwa nguvu, akili yao imefika mwisho kabisa na wameshashindwa. Yeah. Asante ndugu yangu, Mungu aibariki nchi yetu kabisa. Tuko huku nchi za nje, lakini tunaombeaka nchi yetu pia, na tunakuwa tunawafata kila siku katika kwa Baraka1 TV. Tupo na nyinyi saa zote, information yote yenye muko nayo kwa journée, sisi tuko pamoja. Mbarikiwe sana. Mungu azidi kuilinda Kongo.
Naam, asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako huko unatusikiliza matangazo yetu. Big up sana kwa nyinyi wote. Nafikiri kwa hayo machache ambayo mmesikia kutoka kwa ndugu zetu, yanaweza yatatujenga sote na yatatupa mustakabali mpya na nguvu mpya pia. Mimi Rajabu Akili Kabonga, ila tusisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuungana wote kwa pamoja kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wazalendo chakula, na hivyo tunachanganya tunachanga 1-1 1-1 ili tuweze kununua vyakula vingi vya kutosha. So tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana mengi zaidi. Tukutane pia saa 9.